Mambo tusipoyajua kama ni ya Mungu na tukayachukulia kwamba ni ya Mungu, ulimwengu ukilia na sisi tutalia. Lakini kama tutajua kwenda na wakati wa Mungu vizuri, kanisa tukajua namna ya kutembea na Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kama tunavyotembea na Mungu hivi mwaka kwa mwaka, tutamuona Mungu, tutamfurahia Mungu, tutamthibitisha Mungu kwa macho yetu kila itwapo leo. Lakini unajua ni vigumu wakati mwingine, naomba unisikilize vizuri, jina la Bwana libarikiwe. Kama macho yetu hayafunguki, tunaweza tusizione rehema na upendo wa Mungu. Lakini macho yetu yakifunguka, jina la Bwana libarikiwe. Macho yetu yakifunguka, kila mshirika macho yake yakafunguka, tutajua kila tunacho Roho Mtakatifu anachotuambia tukifanye kwa wakati, sio kwa wakati tunaotaka sisi, kwa wakati Roho Mtakatifu anaotaka yeye. Tunapofanya mambo kwa wakati wa Mungu, tutamshukuru Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie, jana no, wiki kuna mambo nimekuwa nikiendelea, lakini yani unajua kadri unavyotembea na kutembea unapata jambo kutoka kwenye, unaliangalia jambo kutoka kwenye mitazamo tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalitazama jambo kutoka kwenye mitazamo tofauti, na kadri unavyolijua ndivyo unavyoendelea kumshukuru Mungu sana. Amina. Unavyozidi kumpa Mungu tukufu, unavyozidi kumshukuru Mungu, unavyozidi kumwambia Mungu asante. Ni tukio kubwa sana ambalo nasikia ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu kuliko, unajua kadri unavyokaa ndivyo kuna namna fulani unasikia ndani, unasikia hali fulani ndani, yaani unasikia kwamba liambie kanisa liweze kuona. Si rahisi na sio jambo jepesi. Sisi kama tulivyo familia ya Mungu, na sisi kama tulivyo na watoto wetu na jinsi tulivyo wote hapa, tukio ambalo limepita katika wiki iliyopita, kuona wanafamilia wa wana wa Mungu ambao tumetawanyika kila sehemu, kuona kila familia tuko salama. Usifikirie hata kidogo, hata kidogo kwamba unajua mimi jambo hili, mimi unajua mimi nilikuwa ndani tu. Yaani wapata ni watu ambao mimi ni mwaminifu sana, nilikuwa ndani. Watu waliopata matatizo si wote walikuwa kwenye shida. Hao walikuwa hata na mwingine hata nusu ya hilo jambo, hata kujihusisha, yani hata wazo ana, lakini yalimkuta na familia zinalia. Juzi nilikuwa pale Mlimani City kwa mchungaji rafiki yangu, kana nionyesha picha, sema si mchungaji pale CCT Upanga amepoteza kijana wao, akanionyesha picha, mpiga drum yuko nyumbani, akasikia kelele, watu kama kelele, yani kelele nyumbani, yani akafungua mlango kwa jamani, kuna nini? Walimlengea pale pale, hana shida.
Sasa tunapoona tukio linapita tu, yani hawa wengine wako Gongo la Mboto, wengine wako Bagamoyo, wengine wako Bunju, wengine wako sijui wapi, wengine wako kule airport, wengine wako familia, wote tumetawanyika, wote tumetawanyika. Na watoto wetu zaidi ya watu 300, wote tumetawanyika huku na huku na huku. Hasiwepo hata mmoja ambaye amechubuliwa yani hata kucha. Alafu tunaona ni mambo tu, yani ni vurugu za wavurugaji. No. Tuelewe Mungu anapotufanyia jambo tulione, tulitambue, tulielewe, alafu tupige moyo konde. Nakumbuka nilienda ofisini kwa dada Suzi, kaongea, nikamwambia Suzi, tarehe 28, 29 usifungue ofisi. 28 usije ofisini kabisa. Usifungue na 29. Usifungue. Mchungaji ni usifungue ofisi. Kaa nyumbani. Hiyo sio hasara ya kitu chochote. Kaa tu nyumbani. Stay at home. Nini ambacho unaweza ukapata msukumo, ukamwambia, ukazungumza naye. Lakini wote tukionana hivi tusilichukulie Kiswahili cha kisasa ni poa. Sasa mambo poa ni yani tusichukulie poa. No. No. No.